Anyways, tukahamia kwa Muhindi wa Kusini ndugu yetu Mbosso Khan Mshedede.
Mbosso Khan.
Na moja kati ya kitu ambacho bwana tutamani kufahamu kutoka kwa Mbosso Khan ni kwamba yeye kabla hajapanda stejini kuperform au baada ya kupanda stejini kuperform kumaliza, ni msanii gani ambaye anapenda kumtazama sana show yake au kumtazama namna ambavyo anaperform ili pengine ajifunze vitu viwili vitatu.
Okay. Ya kuperform. Sana. Okay. Okay.
So Mbosso.
Obvious Diamond, yeah. The way anavyo perform, energy, performance yake anavyo arrange, ana nyimbo nyingi, sometime anachukua zaidi ya masaa mawili matatu. Napenda akiwa na perform nimwangalie kupitia yeye na kuwa najifunza vitu vingi sana.
Ukileta kwa wauni kwa utamu gani sitaupata. Left and right, left and right, left and right. Basi what you have.
Mbali na wasanii wetu sisi wa Tanzania, pia tunaangalia na wasanii wengine mbalimbali kutoka nje, kwa sababu mziki unakuwa na sasa hivi mziki wa Tanzania Bongo Flava kwa ujumla inakuwa kubwa. Kwa hiyo tunajifunza kwa wenzetu, tunajifunza kwa ndugu zetu. Zamani nilikuwa naamini sana kwenye kuperform na madancers, lakini sasa hivi unatakiwa hata ukiwa mwenyewe uwe. So eti kwa sababu kuna madansa ndio uwe. Kwa vitu vishakuwa vingi, yani kwa najifunza kupitia wenzangu na wasanii ambao wamenitangulia.
Aliyeumba mapenzi ya kusema yana maumivu. Sema kwako. Aliyeumba mapenzi ya kusema. Kwani shingapi? Hey, utachukia ndugu, marafiki, ugomvi na kwani bei gani? Hey, mapenzi gharama na ni donda sugu halitibiki ukisha unafanyaje? Na kuzani huyo kumbe ni nane yo nani huyo? Twende mama. I love you.
Okay, speaking of shows zile ambazo za nje watu wanafanya, wakina Burna Boy tunaona, wakina Davido tunawaona. Mtanzania sasa hivi umdanganye show mbovu. Wanajua show nzuri ipi, show mbovu ipi. Na wakati mwingine ukisimama unaona Mbosso anazingua. 2023 kwenye hii hapa tunaanza Mtwara. Kitu gani cha kitofauti ambacho unasema okay, Mbosso anaita show ya kibabe kama ya mbele, kama Davido au kama zaidi ya?
Ukizungumzia show hakunaga utofauti, labda upande kwenye stage umevua nguo. Yani show ni show tu. Labda mimi naingia utupu sasa, hapo wataona utofauti. Lakini wote tunaenda pale kuimba na kuperform, au sio bwana?
Ukiachia hiyo kwamba mtu anaimba, kuna vitu vingine vya ziada.
Vitu vya ziada ni labda kuongeza tu kama nyimbo zimekuwa nyingi, performance kuongeza ubunifu, energy, labda sometimes energy inategemea na audience. Unaweza ukaenda kutana na audience, ndugu yangu imedoda kama mchuzi umekosa ndimu. Kwa hata kila uisukume vipi yani haiendi. Kwa unajikuta hacha tudode yote. Sio bwana, kwa haiwezekani tena. Yaani kuna audience unakutana nazo ngumu, hakuna namna unaweza ukaiamsha. Unaona, ngoja niimbe na mimi nikalale bwana, leo sio siku nzuri kazini. Kwa ukikutana na audience na vibe, nayo unakuwa na vibe, mizuka inakuwa imeambatana. Kwa hiyo sina kusema eti nitaleta ubunifu, nitafanya vitu vikubwa, nitaingia pale na pinduka judo nini, au mengine sina, nitavunjika shingo, ila nitajiandaa vizuri kwa sababu ni festival, wasanii ni wengi, kila mtu anaangalia kwenye nafasi yake anawezaje kudeliver. Kwa hiyo kwa nafasi yangu na mimi nitahakikisha nafanya kitu kizuri sana.
Bwana, moja kati ya sifa ya ndugu yetu Mbosso ni kuwa na watoto wengi sana, umenielewa eh? Kuwa na watoto wengi, lakini pia
Hivi ni sifa hiyo?
ni sifa.
Kweli?
Character inaweza kwa sifa inaweza kawa ni positive ama negative, lakini hii ni positive, sio mbaya, kuwa na watoto sio mbaya.
Hiyo ni positive au negative? Okay. Okay.
So lakini pia amekuwa na sifa kwamba ana tabia ya kukataa watoto wengine mikoani, kuna vitu vingine kama hivyo.
Okay. Okay.
So tukajaribu kupiga naye story kuhusiana na hilo.
Okay.
Na tunafahamu kwamba moja kati ya wasanii ambao wenye sifa za kuwa na watoto wengi ni Mbosso, na tuko katika msimu wa Wasafi Festival. Tunajua namna gani ambavyo huwa mnaachaga watoto mikoani wasanii.
Mimi sina hivyo vitu. Mimi sina hizo tabia sasa hivi.
Sasa hivi.
Sina. Na mwanamke wangu mzuri, nimemuoa kisirisiri,
Kwa hiyo Mbosso kaoa.
Nimeoa kisirisiri.
Hatujui.
Hamwezi kujua. Nakula vizuri, nalala kwa wakati. Baba Levo tulia bwana.
Unajua kama ameoa?
Mbosso ni mtu anakataa watoto na hii ni sio nzuri. Nasema kweli, na hii unajua huwezi kuwa unawapa watu mimba unaenda unakataa watoto wako. Unamwachia nani? Kuna binti mmoja nimedate naye, kakaja katoto ni kadogo, kukaangalia kanafanana na Mbosso, nikasema Nikasema nikamwambia ushawahi kuwasiliana na Mbosso kivyovyote, akabisha kwenda DM, nikakuta ni kweli.
Copy and paste.
Sasa Mbosso hii sio nzuri. Matoto yake anatusukumizia sisi ndio tukalee. Siwezi kukubali utoto.
Mimi na watoto wangu, sikatai na watoto wangu, watoto wangu kila mtu anawajua. Yaani mimi watoto wangu sijai kuwaficha. Watoto sio fuko la bange baba. Useme tunalificha. Watoto wangu najivunia kuwa baba, na kila mtu anafahamu. Mimi nawapenda sana watoto wangu. Kwanza wengine naishi nao nyumbani kwangu, kwa hiyo siwezi kukataa watoto. Moja ya utajiri wangu mkubwa sana ni watoto. Yaani mimi naamini siku moja, kesho na kesho kutwa naweza nisikose hela, lakini watoto wangu wakaipo pale wakanisaidia nikala vizuri, wakanisaidia mzee wao. Lakini sasa nikisema eti nikatae watoto na mkomwana. Mimi napenda sana watoto wangu. Wewe watafute hata wazazi wenzangu watakwambia.
Shetani amepita leo ndani mitungi hadi jogoo anawika. DJ acha sifa hizo mbwembwe michonjo utachana spika.
Napenda nyimbo zako, napenda the way unavyotoa mapiano. Ziko tofauti sana. Yaani ukisikiza mapiano zako, ukisikiza za Simba zina utofauti. Juzi kati kuna sehemu nilipita kuna watu wakasema jamani, mbona kama tumemiss yule Mbosso wa tunadekezwa, yule tunapendana. Wapenzi wako sasa unawaambia nini?
Hao watakuwa wamenimisi nyimbo hizo, nao watakuwa kama wana mambo mengi. Kwa sababu wimbo wangu wa kwanza kutoa mwaka huu ulikuwa amepotea. Nikaja nikatoa piano ya kwanza, piano ambayo ina Bongo Flava sitaki. Sasa hivi nimetoa Sele. Siko mbali sana na ile Bongo Flava.
Lakini zimefuuliza.
Ya, najua basi ijao tutawapa Bongo Flava au unashauri. Nitajitahidi ijayo Bongo Flava ili tusiwaangushe, lakini nilikuwa nimeanza na Bongo Flava na unajua misimu inabadilika. Kuna kipindi bwana unaona kabisa nafsi za watu zinataka pilau, ukipeleka ugali unajua unawachanganya. Kama kipindi hicho watu wamekaa kwenye piano, ukienda kupeleka goma la slow unaweza ukaachwa peke yako, ukajikuta kwenye slow uko peke yako. Kwa hiyo sometimes tunafuata biashara inahitaji nini kwa kipindi hicho. Ukisema tu lete itikadi kwamba hapa natia magoma yangu yale ya kibaibuda, unamwimbia nani baibuda, watu washakula mitungi.
Ba! Ila Mbosso ndugu yangu na Baba Levo.
Sema alifanyie kazi.
La kuwacha watoto.
Alifanyie kazi.
Ah, sidhani bwana. Mwenyewe amesema hapo jamani, hana tabia hiyo.